Usisahau kusubscribe channel yetu.
Rosemary Mwitula, afisa elimu Science Scheme jiji la Dodoma. Tunawashukuru sana kampuni ya Niara kutuletea hizi taulo za wasichana kwa shule yetu moja ya Kizota, ya msingi Kizota. Wametusaidia kwa kweli, kwa sababu tuna vyumba vya wasichana lakini vina upungufu wa vifaa kama hizi towel. Kwa hiyo kwa Kizota naamini kabisa tumepata kifaa kimojawapo cha kuweka kwenye chumba chetu cha wasichana. Kwa hiyo kwa shule za msingi tatizo sio kubwa sana la utoro kwa wasichana ambao wako kwenye hedhi, hapana. Tatizo ni liko kidogo tukikompea na tukilinganisha na shule za sekondari. Wito wangu ni kwamba nawaomba sana makampuni mengine wafanye huduma kwa jamii, wafanye huduma kwa watoto, wawekeze. Manake wanapokuja kuwaelekeza wanafunzi kuhusu aina fulani ya towel na umuhimu wake na uzuri wake, hawa ndio baadaye wataitumia, na kwa sababu wamejifunza uzuri wake. Kwa hiyo nawasihi makampuni mengine wawekeze kwa wanafunzi, kwa sababu hawa ndio watumiaji na ndio wanakuwa kwenda kuitumia zaidi bidhaa yao.
Naitwa Veronica Mbilinyi nikiwa ni mwakilishi wa kampuni ya Niara. Kupitia pedi ya Nia, ni moja kati ya malengo ambayo tumejiwekea kutembelea shule tofauti tofauti Tanzania, na kwa kipindi hichi ni zamu ya Dodoma, na kwa siku ya leo tumeweza kufanikiwa kufika shule ya msingi Kizota iliyokuwa katika jiji la Dodoma. Lengo ni kuwastili watoto wa kike. Tunajua watoto wa kike wanapitia changamoto nyingi hususan katika kipindi chao cha hedhi, na ukifanya takwimu kwa maelezo pia mwalimu ametoka kuongea kwamba vipindi wanakosa darasani kwa mwezi takribani siku 5 mpaka 7, it depends na mzunguko wa binti. Kwa hiyo ukipiga obvious kwa mwaka ni takribani siku 50 mtoto wa kike anakosa vipindi darasani. Kwa mantiki hiyo unakuta watoto wengine hawana uwezo, sio familia zote ni bora. Kwa hiyo mwingine anashindwa kusurvive kuweza kununua taulo la kike, kwa hiyo anaweza anabaki nyumbani. Kwa hiyo kwa uchache huu ambao tumebarikiwa kutoa katoni takriban 10, ambapo kila katoni zinakaa taulo 24, na maana hapo ukipiga hesabu ni taulo 240. Kwa hiyo itaweza kusaidia kupunguza changamoto, sio kumaliza, lakini kwa uchache itaweza kupunguza changamoto ya mtoto kuweza kukosa vipindi darasani. Na wakati mtoto wa kike anapokuwa hivyo huwa anakosa kuwa huru. Kwa hiyo ndio maana inapelekea anakaa nyumbani mpaka amalize siku zake, anakosa vipindi darasani. Kwa hiyo tumeweza kutoa msaada ili kuweza kuwainua na kufanya watoto wa kike waendelee kupata masomo, kwa sababu ukiangalia sasa hivi viongozi wengi pia watoto wa kike wanashika madaraka. Kwa hiyo kwa kutokosa vipindi wataendelea kushika elimu yao vizuri.
Jina naitwa Asia Ramadhani Asmani, nasoma shule ya msingi Kizota, darasa la sita. Hizi pedi za Niara zimetusaidia kutuhifadhi katika kipindi cha hedhi na pia zimenisaidia mimi kunihifadhi katika kipindi kutokuwa mtoro katika masomo yangu, na pia tunaiomba serikali tujengee chumba maalum cha kujihifadhi kwa ajili ya kubadilisha hizi pedi zetu na kuziweka mahali salama kwa ajili ya utunzaji wa mazingira.
Mwalimu Hamida Mkingule. Mwisho akijaanza kutumika rasmi, lakini chumba kipo, kina mahitaji, kuna maji, isipokuwa vitendea kazi kama hivi sasa pads ndo ilikuwa bado mtihani, tunanunua kama shule boksi moja moja, likiisha tunanunua tena. Lakini sasa kwa ujio wa Nia nafikiri sasa tumepata mahitaji ya kutosha kwa ajili ya wale watoto. Kwa hiyo tutawawekea mahitaji yao kule, mtoto ataenda atakuta pads kule kule.
Usisahau kusubscribe channel yetu.